Akaenda akakutana na manabii kama maandiko yanavyosema, na Biblia inasema ndipo Mungu sasa alipoona yule bwana amefuata masharti na ametimiza yale makusudi ambayo Mungu aliyaweka mbele. Maandiko yanasema Mungu akaamua kugeuza moyo wake, akamfanya kuwa mtu mwingine, akamgeuza sasa na kumfanya kuwa mtu mwingine, akamgeuza na kumfanya kuwa mtu mwingine. Naomba ushikilie hilo. Mungu akamgeuza na kumfanya kuonekane kuwa mtu mwingine baada ya kuona mtumishi wake huyu ameamua kutembea katika vigezo, akaamua kufuata masharti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wakati wanapenda kutolea mfano, nakumbuka wakati mwingine nilipokuwa nafanya mtihani, sikumbuki kama ni form 2 ama form 4, lakini nakumbuka wakati ule nimekaa kwenye chumba cha mtihani, wenzangu wamemaliza ndani ya kama nusu saa, wako wote wakatoka nje, nikabaki peke yangu mimi na yule msimamizi wa mtihani. Lakini tumebaki pale, naendelea kuitisha karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, karatasi ya tatu, naendelea kung'ang'ana kujaza. Yule bwana akanionea huruma, akaniambia, bwana, hebu soma maelekezo, rudi kwenye maelekezo pale juu. Nikakuta kwenye maelekezo kumbe amesema jibu maswali mawili. Alafu mimi sikufuata maelekezo, nikaendelea kung'ang'ana na mtihani swali la kwanza mpaka 25. Kumbe nitakiwa tu nifanye maswali mawili nitoke nje. Mimi nikang'ang'ana na maswali mengi, mwisho yule bwana akanionea huruma tu akanigusa, soma maelekezo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa hapa kuambia rudi kwenye maelekezo. Kuna mahali unaweza kukuta umeendelea, safari inakuwa ngumu, rudi kwenye maelekezo. Inawezekana pengine huko mahali ambako sio pale ambapo Mungu alikuelekeza kwenda. Umekuwa kama Yona ambaye Mungu amemwelekeza nenda Ninawi, yeye akaamua kwenda Tarshishi. Nini kilitokea? Ni misukosuko. Tunaona kwamba pale merikebu ikaingia kwenye shida, watu wakapoteza mali zao, watu wakapata misukosuko mpaka walipopata ufunuo kwamba kuna mtu hapa ambaye anatutabisha anaitwa fulani. Na hebu kumbuka, mtu wa Mungu, usipokaa kwenye maelekezo, usipokaa kwenye ile njia ambayo Mungu anakutaka ukae, nini kitatokea? Kuna watu watapata misukosuko. Mbali na wewe kupata misukosuko, lakini kuna watu wengine watataabika. Na watu wangapi walitaabika siku hiyo kwenye merikebu? Wangapi walipata shida? Mali za watu zikatupwa baharini, wakapoteza uchumi wa watu ukarudi nyuma kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amekataa kukaa katika maelekezo, amekataa kukaa kwenye nafasi yake. Na pengine nazungumza hapa, uko mama, uko baba, labda hujakaa kwenye nafasi yako, iwe ni kwenye ndoa ambapo Mungu alitamani ukae. Nasema kuna mahali watu watapata shida, si kwa sababu wewe tu umekaa mahali pabaya, hujakaa kwenye nafasi yako ambayo Mungu alielekeza. Kama ni mama, Mungu anataka ukae kwenye nafasi yako, baba ukae kwenye nafasi yako, hiyo ndoa itakuwa ni ndoa ya maana ambayo kila mmoja atafurahia. Lakini kama umetoka nje ya mstari, kama umetoka mahali ambapo Mungu alikusudia ukae, hauwe na uhakika kuna watu watatabika, kuna watu wataumia, kuna watu watateseka. Na hiyo ndio ilimtokea Yona. Baada ya kama mahali ambapo Mungu alimwelekeza akae, mahali aende, mahali akatumike, akakaa pengine tofauti na maelekezo. Nini kilitokea? Ni uharibifu mkubwa ulitokea, ni maumivu makubwa yalitokea. Nataka niseme na mtu wa Mungu, ukiwa hapa kama unanitazama leo, nataka kusema na wewe kama mtumishi wa Mungu, nataka urudi kwenye maelekezo. Pengine umeanzisha huduma na miaka mingi hujaona mpenyo wote. Nataka niseme na wewe kwamba rudi kwenye maelekezo. Ukute kuna mahali Mungu amekuelekeza lakini bado hujajua ni wapi, au pengine hujafuata vielekezo ambavyo Mungu amekuwekea, vigezo na masharti. Usipofuata, mazingira yatakuwa magumu, na hakika utataabisha watu wengi sana, hakika utayumbisha watu wengi sana, hakika hata wewe hutapata amani, utapata utulivu. Mambo yatakuwa magumu sana katika safari yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nini nataka kusema? Maandiko yanasema mtumishi wa Mungu Sauli akarudi nyuma, akatembea kwenye maelekezo ambayo Mungu amempa, akatembea kwenye njia ambayo Mungu amemwelekeza, akatembea katika njia ambayo Mungu alimuonyesha. Alipotembea katika njia ile, Biblia inasema Roho wa Bwana akamshukia, Roho wa Mungu akamshukia. Hata kushukia katika mahangaiko, hata kushukia ukiwa nje ya masharti, hata kushukia pale ambapo natembea kwenye njia ya Bwana iliyonyoka, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Hosea, anasema iko njia ya Bwana iliyonyoka. Katika ukikaa katika njia ya Bwana iliyonyoka, ukikaa katika mstari ambao Mungu anataka, niwe na uhakika mtumishi wa Mungu, yako mambo ambayo Mungu atakujia, Mungu ataruhusu njia hiyo. Maana Mungu anapoandaa njia, anapokupa maelekezo, ameandaa kila kitu. Ni kama mtu aliyepiga budget kwamba ukitembea katika njia hii kuna promotion, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Ametoa kila kitu, ameshatengeneza njia. Lakini wasiwasi wa kibinadamu, mazingira ulionayo ambayo yanakupa mashaka mpaka unatoka kwenye mstari, hayo hayatakupa furaha katika maisha yako.
Nataka nikwambie kama mtumishi wa Mungu leo, nimeona hiyo shida ikitujia watu kwa sababu tumetoka nje ya mstari. Unaweza kukutana na mama ametoka kwenye njia ya ndoa, ametoka hajakaa kwenye mstari wake kama mama kwenye familia, hajakaa hajaheshimu ndoa yake. Basi hiyo ndoa mpaka sasa unakuta mtoto mwingine anateseka hapo, wazazi wanateseka hapo, pengine kuna wadogo zako walitakiwa labda wasomeshwe na shemeji yao, wanateseka na wao kwa sababu tu wewe hujakaa kwenye nafasi ambayo ilitakiwa kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema na wewe mtu wa Mungu, na kwa upendo wa Kristo kabisa, natamani neno hili kusaidie urudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye maeneo yako, rudi kwenye nafasi yako. Unatengeneza vitu vigumu ambavyo vitakutabisha kesho, na itakuwa ni ngumu sana hata pengine kuombewa au kukushauri urudi kwenye nafasi yako, endapo kama hujatambua nafasi ambayo Mungu amekuweka. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini kila hata mmoja hapa, kila mtu ameitwa kwa nafasi yake. Kuna mahali Mungu alitaka kuona umekaa, Mungu alitamani kuona ukitumika, Mungu alitamani kuona ukifanya kwa nafasi yako, lakini kwa sababu tu ya mazingira yetu kama binadamu tunatoka nje ya mstari, tunatoka katika njia ya Mungu. Hakika nataka nikwambie leo, ukitoka huko kuna uharibifu, kama vile merikebu ilivyoteseka, kama watu walio walivyohangaika, wale watu lia wakapoteza mali zao, wakaingia kwenye uchumi mwingine ambao hawakutarajia, wakatupa mali zao baharini ili tu kutafuta mtu mmoja ambaye hajakaa kwenye nafasi yake. Angalia usipokaa kwenye nafasi, angalia usipokaa katika mstari unaotakiwa, angalia nini kitatokea leo. Hata kama mama hajakaa kwenye nafasi hiyo ya ndoa, kama nilivyotangulia kusema, unakuta watoto wanateseka bure, maskini ambao hakutakiwa hata kuteseka, wanapitia kwenye mateso, wanaumia, wanakosa afya, wanakosa mpaka msaada, wanaingia kuwa mtoto wa mtaani, wanaitwa wakati wana baba wana mama, kwa sababu tu hawa wazazi wamekataa kukaa katika maelekezo ya Mungu. Leo nataka niseme na wewe baba, niseme na wewe mama, niseme na wewe binti, niseme na wewe kijana, kila mtu kuna nafasi ambayo anatakiwa ukae. Mungu anakusubiria hapo, anatarajia akuone kwenye mazingira ambayo Mungu amekuelekeza. Kama kijana kuna maelekezo yako, kama mtumishi wa Mungu na maelekezo yako. Kaa hapo, usije ukatoka nje ya mstari, usije ukatoka nje ya maelekezo. Vigezo na masharti zingatia, vigezo vya kimbingu zingatia, vigezo vya zingatia, vigezo vya mke zingatia, vigezo vya mume zingatia. Kila mahali, hata kama ni kazini, zingatia mahali ambapo Mungu amekuweka, ili tuone nuru ya Kristo ikiendelea katika maisha yako, ili uone baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Unahitaji kurudi kwenye masharti na vigezo. Zingatia vigezo, zingatia masharti, zingatia mazingira ambayo Mungu amekuweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema Roho wa Bwana alipoendelea, akasema ukiendelea na mazingira hayo ya kuheshimu mazingira ambayo Mungu amekupa, anasema ukiendelea mbele, akamwahidi akasema Roho wa Mungu atakushukia. Na kweli tunaona maandiko yanasema Roho wa Mungu akamshukia na akamgeuza akawa mtu mwingine. Anapozungumza habari ya kumgeuza mtu kuwa mtu mwingine, anazungumza ni maisha ya aina mbili tofauti. Kuna maisha kabla ya kukutana na Mungu na kuna maisha baada ya kukutana na Mungu. Kuna maisha ambayo uliishi kabla ya Kristo, lakini kuna maisha ambayo unaanza kuishi sasa ukiwa ndani ya Kristo. Yale maisha ambayo unaanza kuishi ukiwa ndani ya Kristo ni maisha ambayo sasa watu watashuhudia kwamba huyu amebadilika, amekuwa mtu mwingine. Tunashuhudia kama ulikuwa na maisha ya ulevi, unabadilika, unakuwa sasa ni mcha Mungu ambaye kila mmoja anashuhudia kwamba huyu sasa ni mtumishi wa Mungu, hakika anatumiwa na Mungu vizuri. Hata kama ulikuwa ni maraya, lakini kama utaingia katika maisha haya, watu watashuhudia ulikuwa na maisha ya maraya, lakini sasa umebadilika, umeingia katika maisha ya utakatifu ya kumtukuza Mungu. Watu wanashuhudia maisha mapya, maisha ya mtu mwingine tofauti na yule aliyemzoea. Hata wakikutana na watu wa kwenu watasema hakika huyu ni kijana wetu, lakini kile kinaendelea kwenye maisha yake tunamuona mtu mwingine. Kile kinachoendelea kwenye maisha yake ni mtu mwingine. Hata mzazi aseme huyu ni kijana wangu, nimemlea,